Kusoma kitabu cha Isaya ile sura ya 4, na bahati nzuri sana umegusia mwanzoni. Kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kwa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Na wakasema moja kati ya sababu za hii michepuko ni hizi nyakati za mwisho. Swali ambalo nalipata hapa, unabii wote lazima utimie, na kama unabii huu unatimia, watu hawana makosa, kwa sababu ni lazima pawepo watu kutimiza unabii ambao umetabiriwa. Hebu tuanze hapo, pengine kuna mtu atajificha pia katika kivuli cha hili andiko.
Sawa kabisa. Nimejaribu kutafakari hilo andiko, nikajaribu kuona unaposema mwanaume, haijazungumza mwanaume ambaye ni mume wa mtu.
Ndio.
Hata yule mwanaume ambaye hajaoa ni mwanamume. Hapa sisi tunazungumza masuala ya ndoa, watu ambao wanawake zao ambao hatupo tena kwenye agano la kale, tuko kwenye agano jipya, kwamba si wawili tena ni mwili mmoja. Sawa eh? Sasa kwa habari ya hizo wanawake saba watamfata mtu mmoja, tutaitwa kwa jina lako, lakini alijazungumza habari ya kuzini. Walikuwa wanatafuta title. Tito, mimi nishakutana na watu kwenye maisha.
Ndio.
Dadangu, naomba uwe dada yangu. Sijazaliwa naye. Anaomba niwe dada yake. Hajakuwa na dada kwenye familia. Sawa eh?
Ndio.
Kuna watu ambao wanaitwa majina ya wababa ambao sio baba wamewazaa. Na anawaheshimu kama baba. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanaitwa tu kuitwa kwa jina, sio kufanyika wakwe. Kwa jina.
Kwani kupewa jina si ni mpaka mtu aolewe ndipo aitwe kwa jina la huyo mtu? Ama jina linaweza kuwa, kwa sababu tunachofahamu kwenye jamii kikawaida kabisa ni kwamba ili mtu achukue jina la mtu, hasa mtu mwanamke, lazima aolewe na huyo mtu ndipo apate hilo jina. Ama kuna watu wanapeana majina bila hata kuwa katika ndoa. Labda pengine hilo nalo pia tuweke sawa hapa.
Unapoolewa kweli unabadilisha jina, unaitwa kwa jina la mtu mwingine, si ndio eh? Lakini sasa kwenye hiyo statement ambayo alikuwa anasema kwamba tuite tu kwenye lako tutakula chakula chetu. Unaona wanajilisha wenyewe. Michepuko inalishwa na wanaume. Inatunzwa na wanaume, inajengiwa nyumba, inafanywa kila kitu. Wao wanatafuta tu yani kukubalika tu kwamba tuna, yani sijui nisemeje. Unaweza ukaipeleka kwenye tafsiri ya kwamba ni wanaume wawe michepuko yao, lakini sioni hivyo sana. Kwa nini walitamka kwamba tutakula kwa jina letu, tutakula, tutavaa nguo zetu, tuite tu kwa jina lako?
Ni kama ambavyo nimeelewa mimi katika hii statement ni kwamba kuliko kupata aibu, yani hata kama hautatulisha, hata kama hutatuvika, kila kitu tutafanya wenyewe, lakini muhimu sisi tuite kwa jina lako.
Tuonekane ni watu wako.
Kila kitu sisi tutafanya wenyewe, yani wewe usiwe na wasiwasi. Kututunza sijui kama ndo kigezo, ondoa shaka, lakini tunachotaka sisi tuitwe kwa jina lako.
Anatafuta tu ni jina. Sasa hapo Tito sina jibu ambalo liko straight. Na kitu kingine ambacho pia nikiangalia pia kwa upande wa pili, hizo nyakati za mwisho, ukiangalia sasa hivi wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Lakini hatujafika hizo nyakati sawa ambazo hiyo michepuko inakosa kuwa wanaume zao. Maana tunazungumzia mada hii sasa. Ndipo nilipoleta hilo swali. Nilikuwa naona concentrate kwenye kitu ambacho tusitoke kwenye mada. Kuhusiana na mada hii. Hii michepuko, hao wanaume hawajakosekana kwa kiwango hicho cha kwamba huyu mwanaume lazima akatoke na michepuko 7 6 ili andiko litimie. Kwa sababu kuna wanaume wako wengi ambao hawajaoa. Mimi hapa vijana tena nawatanaga vijana hapa kanisani. Vipi? Yaani kuna wasichana ambao hawajaoa, dada Mage tuombe.
Ndio.
Kuna vijana ambao hawajaoa, dada Mage tuombe. Alafu unajua kwa sababu watu wasioane. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu wapo vijana ambao hawajaoa. Lakini lile jicho la kuona kwamba huyu mwanamke ananifaa kuwa mke wangu hamuoni. Yuko dada ambaye pia naye hajaolewa, lakini kumwona huyu mwanaume ananifaa kuwa mume wangu haoni, hata kama akimfuata bado atamkataa. Lakini bado amebakia hajaolewa.
Kwa hizo nyakati sidhani kama zimefika kwa hizi nyakati maisha yanayoendelea sasa hivi.
Ndio.
Kwa sababu tuko katika jamii ambayo imetuzunguka ambako tunaona wanaume wako wamekaa miaka 40 hawajaoa, miaka 30 hawajaoa, na wanawake wamekaa miaka hivyo mingi hawajaoa, hawajaolewa. Lakini wanaume wa kuoa wapo, sio kwamba hawapo. Kwa hizo zama ndio pengine zitakuja, sijui ni miaka gani inayokuja, lakini bado hatujazifikia hizo.
Okay.
Ukihusanisha na hili neno la michepuko. Au Tito unataka kuniambia wanaume wamepungua sana, wanawake wanaume wao wanaenda kwenye michepuko sasa hivi wanawasaidia?
Labda tukirejea katika sensa pia bado inaonyesha kwamba wanaume ni wengi kuliko wanawake. I mean wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Lakini wanaume wameisha kabisa, wanaume wote. Hamna wanaume ambao hawajaoa.
Hapana.
Wapo.
Wapo, yani hawajaisha bado, hawajaisha bado.
Alafu unakuja kushangaa kitu kingine kwamba mchepuko ni roho. Unakuta mwanamke ni mke wa mtu. Sawa eh? Na huyu mwanaume ni mume wa mtu. Halafu wanatoka naye. Ni mchepuko bado kwa sababu sio mume wake, sio mke wake, ni mchepuko. Kwa hiyo bado hiyo hili neno hapo bado sio mahali pake kwamba ndio sababu ambayo inawafanya watu wachepuke. Kwa sababu kuna watu wanatoka na ume za watu, yani mtu unakuta alikuwa na ndoa yake akaachika kwa sababu zote alizoachika ama wakaachana, anaenda tena kutoka na mume wa mtu ama mke wa mtu. Anaharibu ndoa nyingine tena.
Ndio.
Hivi kwa vilio vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa hapo issue sio kwamba wanaume ni wachache kwa zama hizi ambazo tuko sasa hivi.
Ndio.
Issue sio hiyo. Hii issue ni roho tu limeingia hapo ambalo jamii inataka kuilalalisha, lakini sasa roho wa Mungu hataki. Ndio maana amenituma mimi kuwa warizi. Unajua habari ya michepuko watu wengi wapendi kuiongea kwa sababu upate tu neema kama ambavyo Mungu amenipa neema na ujasiri. Watu wanatamani kuongea lakini wanaongea chenje, lakini sio hadharani. Sasa kutokana na huduma Mungu amenipa nazungumza na ndoa, siwezi kuacha kuzungumza habari ya mchepuko. Na mimi nimekuwa nikifanya counseling nyingi za ndoa na nagundua bado shida kubwa ni michepuko. Kwa hiyo sasa wakati Mungu ananisemesha, ananifunulia, ananionyesha izungumza hiki, zungumza hiki, nimeitika kuja. Watu wasinipige mawe lakini naongea ukweli. Ni ukweli, lazima tuambizane ukweli. Alafu hata ukiangalia sio kitu ambacho hata kwenye makanisa yetu kinazungumzwa sana, si kwamba watumishi hawaoni, wanaona, lakini ndio maana madhabahu imeinuliwa kwa sababu ya ndoa. Kuna mchungaji mmoja alipita hapa alizungumza akasema, bwana hawa wanazungumza ndoa tu, sisi kule lazima tuzungumze na mambo mengine, hatuwezi kuzungumza ndoa tu. Ndio maana sasa tunaweza tukagusa na maeneo haya, tukagusa na maeneo haya, tukagusa na haya yale ambayo hata kule kanisani hazungumzwi, sisi tunazungumza kwa niaba ya kanisa, maana wote ni watumishi wa Mungu.
Haya, ni kwa sababu pia kutafuta maandiko, kuna mtu pengine atakuwa anajiuliza hii mambo zinawezekanaje, na hasa kuna jambo moja waligusia hapa. Kuna mtu anasema mimi tamaa ya mwili inaniwaka, nashindwa kujizuia. Sasa hebu tupite baadhi ya maandiko hapa pia tuone anasemaje. Ukisoma kitabu cha Efeso ile sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Tumeokolewa kwa neema.
Lakini pia kuna andiko jingine okay, sawa. Katika Galatia 5:16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Yeah. Na ndio maana nikasema moyo ukiwa dhaifu ni sababu mojawapo ya kukufanya utoke. Ukiwa strong vizuri huku rohoni na neno la Mungu limekujia vizuri, litakupa kushinda tamaa za mwili.
ndio Na hao katika Wagalatia 5:24, na hao walio katika Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Hapo ni kujitambua. Ukijitambua ndio kile nilichosema kwamba huyu mtu ambaye anataka kutoka amejitambua. Akitaka msaada upo, ndio maana andiko hayo ambayo sasa tukiyasoma tunasimama nayo kwenye maombi, mtu anafunguliwa. Kwa sababu Mungu anasema mimi naliangalia neno langu nifanye nini? Nipate kulitimiza. Kwa hiyo tukisimama na neno la Mungu, sasa mwili unausulubisha, unauleta mwili kwenye msalaba. Yesu, nimekuja na mwili unaniona. Nilishia kuzungumza kwenye kipindi cha mwisho cha nyuma huku nikasema wale watu ambao wamepita kwenye changamoto halafu wameshindwa kusamehe.
Ndio.
Unaambia Mungu ni rehemu, mimi Tito siwezi kumsamehe. Unaambia Mungu kweli, mimi Tito siwezi kumsamehe, niwezeshe kumsamehe Tito. Margaret siwezi kumsamehe. Mungu niwezeshe niweze kumsamehe. Na Mungu akiona nia yako huku ndani una nia kabisa ya kutaka kumsamehe Margaret, anakuwezesha kumsamehe Margaret. Sasa vitu vingine hatuwezi pasipo msaada wa Mungu mwenyewe, lakini kinatanguliwa na nia yako wewe mwenyewe kwamba unataka kutoka hapo.
Ndio.
Ndio maana Yesu alimwambia mtu ukitaka, kuna mtu alimfuata Yesu akamwambia ukitaka Yesu unaweza ukaniponya. Yesu akamwambia nataka takasika. Ndio maana sasa mimi nawapeni haja za mioyo yenu. Kwa hiyo kama moyo wako unatamani kuwekwa huru, Bwana anakuweka huru.
Ndio.
Yes.
Sawa, nihitimishe na andiko hili kabla ya kwenda kutazama kile ambacho kimeandikwa katika YouTube channel ya kwetu. Anasema katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho.
Yes, ziepukeni tamaa Ziepukeni, maanake una uwezo.
Sasa tamaa za mwili.
Hata Yusufu aliepuka, ilikuja kabisa hii hapa, akaepuka, akakimbia.
Na kuna mahala hapo nasema
Maanake nini? Yule Yusufu alijua kuuweza mwili wake. Hasa wengine wanakimbilia badala ya kukimbia.
Na kuna mahala panasema ikimbie zinaa.
Zinaa, ikimbie zinaa. Zinaa ni uasi, zinaa ni uovu, zinaa ni uchafu. Uzinzi unajua ni uchafu, Tito.
Sawa.
Ni uchafu kama uchafu mwingine kabisa.
Haya, katika YouTube channel kwetu ndugu yetu unasema unafuatilia sana hii mada, maana una maswali sana katika hii mada. Lakini pia unasema asante sana Madam Margaret, swala la michepuko naona linazungumziwa juu juu sana, wakati ndoa 90% ni mwilini. Tunapozungumzia michepuko tunazungumzia tendo. Sasa swali langu kwa Wakristo, je, wamama wa Kikristo huwa wanapata muda wa kuwafundisha mabinti kuhusu ndoa na tendo kwa vitendo, ama au ndio kumpa maneno ya kibiblia kama zawadi ndio kuamini kwamba ataiweza ndoa na kumfanya ndoa na kumfanya mume wake asitamani pengine? Je, mnawafundisha mabinti jinsi ya kumfanya mume amtamani yeye tu kwa kujiweka safi na kumjua mumewe? Wanajua nini cha kufanya baada ya kufanya tendo first round ili kuruhusu raundi nyinginezo? Wenzetu kwa upande ule wa Gaza wanawafundisha watoto wao, ndio maana wakiwashika waume wa Kikristo hawawezi kuchomoka. Naomba kujibiwa hayo maswali dada Margaret.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, nashukuru kwa maswali mazuri ambayo yanaangaliza. Unajua pia si wanawake tu, kuna baadhi ya makabila wengine hata wanaume wanafundishwa. Kabisa namna ya kuwa na wanawake wanafundishwa. Na wanawake wengine mabinti pia nao wanafundishwa. Lakini kuna baadhi ya makabila wengine huwa hawafundishwi. Na ndio maana siku hizi kumekuwepo na hizi kitchen party, na kuna watu ambao ni wana maadili mazuri, wanatumika kuwafundisha mabinti hayo mambo ya ndani. Wapo kabisa wanawafundisha katika misingi mizuri, lakini wako wengine ambao wanafundisha katika misingi ambayo sio mizuri ya Kikristo kwa sisi ambao ni Wakristo.
Ndio.
Kwa hao wako wanaofundishwa na wako ambao hawafundishwi. Na kuna kitu kimoja ambacho nimekuja kurealize, tumekuja kufika mahali kwamba tuna generalize kwamba hao mabinti wanajua, lakini kumbe hawajui. Ndio maana lazima wafundishwe. Ni vizuri ukachukua precaution kwamba hawajui kuwafundisha ili wajue, kuliko kufikiri wanajua alafu kumbe hawajui.
Kwa mimi nakubaliana na yeye kwamba kuna umuhimu wa elimu kutolewa, kwamba mtu anajua anaolewa anaenda kufanya nini. Mimi kuna mtu ambaye namfahamu kabisa, ameolewa, ndo ameingia, ndo yuko honeymoon, kwa sababu hakuwahi kufundishwa wala hakuwahi kuandaliwa, alijuta kwa nini nimeolewa. Kama ningejua kuolewa ndo hivi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufundishwa. Na wanaohusika kufundisha si watu wengine, ni wazazi.
Ndio.
Kuna wazazi wengine wanakuwa na aibu kuongea na watoto wao mambo ya ndani hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaona aibu kuongea na binti zao au vijana wao, wanachokifanya wanatafuta watu wengine ambao ni wa kuongea nao, ambao watakuwa huru kuongea nao. Kwa hiyo kuna umuhimu.
Ndio.
Sitaki kusema kwamba ndio sababu ya wanaume atoke mchepuko kwa sababu mke wake haelewi. Wewe umegundua haelewi, basi tafuta elimu umuelimishe. Tafuta watu ambao wanajua. Kaeni bwana na huyu binti hajui 1 2 3 afundishwe. Sha kusema kuna mtumishi mmoja mchungaji.